Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena tuwazidi ya kupashana na kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa moja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi ya notification. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo story ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tutakuwa tunadondosha habari mpya humu ndani za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ili usipitwe na taarifa hizo zote za usajili, basi gusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe na utakuwa umejiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Hivyo na kuomba tu subscribe kwa sasa ili ujisajili na ujiunge na channel yako hii moja kwa moja na habari zote hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa, basi za kujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu zote hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, ambapo kwa sasa mambo yamezidi kupamba moto. E bana, leo na taarifa moja kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hii bana inamuhusu mwamba moja kutoka raia wa Burkina Faso ambaye anakipiga pale kunako klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco, na si mwingine huyu ni beki katili Issouf Dayo, raia wa Burkina Faso, lakini maisha yake ya soka anayafanya pale katika klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco. Bana, Issouf Dayo ni miongoni mwa mabeki katili sana ambaye anakipiga pale katika klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Morocco. Hivyo ni miongoni mwa mabeki katili ambayo wanawindwa na kocha Fadlu Davids toka msimu uliopita. Kocha Fadlu Davids ameonekana akivutiwa na beki huyo Issouf Dayo kunako klabu ya ASEC Mimosas, na tayari Simba wameanza kuinyemelea saini ya Issouf Dayo, beki katili kabisa huyu kutoka kunako klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zinasema tayari Simba wameshatuma ofa na ajenti wao kunako klabu hiyo ya RS Berkane ili kwa ajili ya kuhitaji saini ya beki katili huyo Issouf Dayo ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, anahitaji beki mwenye kimo kirefu wakati ambaye atakuja kusaidiana na Chamu pamoja na Che Malone Fondoh katika eneo la ukuta wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kocha Fadlu Davids anahitaji beki mwingine mwenye kimo kirefu zaidi ya Che Malone Fondoh pamoja na Chamu Makalabo Chamu. Hivyo kocha Fadlu Davids anamhitaji Issouf Dayo, raia wa Burkina Faso ambaye anakipiga katika klabu ya RS Berkane kuja ama kusainiwa katika dirisha kubwa la usajili kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari faili la Issouf Dayo tayari lipo katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachotakiwa tu ni matekelezo, na tayari Simba wameshafungua mazungumzo na klabu ya RS Berkane juu ya Issouf Dayo ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni akiwa amebakisha miezi 6 tu kuweza kutamatika, na mwishoni mwa msimu huu basi mkataba wake unamalizika kunako klabu ya RS Berkane. Hivyo Simba wapo katika nafasi kubwa ya kuipata saini ya Issouf Dayo, beki katili, beki kisiki kabisa huyu kunako klabu ya ASEC Mimosas ambao anatazamiwa kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi hizi ni taarifa za ndani na za uhakika kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zikisema kwamba Fadlu Davids anamhitaji beki kisiki taifa la Burkina Faso kunako klabu ya RS Berkane ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi, na Fadlu Davids anahitaji beki mwenye kimo kirefu, hivyo Issoufou Dayo ni miongoni mwa beki katili na mwenye kimo kirefu tofauti na Che Malone Fondoh pamoja na Kalabo Chamou kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Issoufou Dayo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika kwa udi na uvumba ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids, na tayari faili la Issoufou Dayo lipo mezani mwa viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa sasa wanafanya namna kuhakikisha kwamba wanafanya usajili wa Issoufou Dayo ili kuweza kutua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wameshaanza mawindo yao mapema kwa ajili ya kupata nyota ambao watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Wapo wengine tayari majina yao yapo katika faili la mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu hiyo Mohamed Mo Dewji kupitia kwa kocha Fadlu Davids ambaye tayari ameshaorodhesha nyota ambao anawahitaji katika dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe basi gusa tu neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa hizo zote hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Hivyo taarifa za usajili zote zitakujia hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na taarifa hizo za usajili, gusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo tulikuwa na taarifa kuhusu Issoufou Dayo ambaye anawindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda dirisha kubwa la usajili tukashuhudia Issoufou Dayo beki katili hili kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas akitua kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa.